Tunaishi katika ulimwengu na jamii yenye watu wenye kufikiria tofauti tofauti, na watu hawa wanavyofikiri juu yetu haina maana sana kuhusu maisha yetu, lakini vile ambavyo wanaweza kufanya wakati mwingine kuhusu sisi inaweza kutuathiri kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana mwanadamu anatakiwa kuishi vyema na jamii yake ili jamii yake mbeleni na yenyewe iweze kumsaidia vyema. Jamii ina taratibu zake, jamii ina sheria zake ambazo kwa hakika mwanadamu yeyote ambaye anataka kuwa na ustawi bora, anataka kuishi vyema na jamii yake, yapasa kuzifuata sheria hizo. Sheria hizi hazifahamiki na watu wengi na hazisemwi na watu wengi, lakini ni sheria ambazo tumekuwa tukiziishi au tumekuwa tukizivunja kila siku katika maisha yetu. Hii ni The Walking Bridge na mimi ni Saidi Ramadhani, na leo nakuletea sheria 10 au kanuni 10 ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuishi vyema na jamii yako. Sheria ya kwanza, usimpigie mtu zaidi ya mara mbili mfululizo kama mtu hapokei. Badala ya kufikiria kwamba labda alikupotezea, unaweza kujali kuwa ana mambo mengine ya msingi anayafanya, na hii itakuepusha kutokufikiri vibaya juu ya mtu huyo. Namba 2, rudisha au lipa pesa ulioazima. Watu wengi hujisahaulisha ya kwamba wanadaiwa na kusubiri mtu anayewadai aje kuwadai. Badala ya kusubiri kudaiwa, ya kupaswa kujiongeza kuilipa pesa mapema unapoipata. Hii itaonyesha ya kwamba wewe ni mwaminifu na unajali. Usitumie ukimya wa mtu anayekudai kumdhulumu pesa aliyokuamini na yawezekana ingemsaidia katika maisha yake. Namba 3, usiagize chakula cha gharama ya juu kama umetolewa na mtu au ukiwa na mtu mwingine ambaye atalipa badala yako. Watu wengi wanapoalikwa mahali hukimbilia kuagiza vyakula vya bei ghali bila kutafakari juu ya gharama ambazo anaingia mtu yule ambaye amewaita mahala pale. Agiza chakula ambacho hata wewe ungeweza kuagiza kwa namna vile unavyothamini pesa yako. Kanuni namba 4, usiulize maswali ya ajabu ajabu. Mfano, unakutana na rafiki yako wa kike au wa kiume, unamuuliza, "Hey, bado hujaoa tu au bado hujaolewa? Huna mtoto? Kwa nini bado haujajenga mpaka sasa?" Maswali haya ni binafsi na yanamlenga mtu mwenyewe na ni yapo chini ya mtu mwenyewe, yeye na Mungu wake. Haikupaswi kumuuliza mtu maswali haya mpaka pale atakapoamua yeye mwenyewe kukuambia. Sheria namba 5, kama ulimfanyia mzaha mtu halafu akaonekana kutoupenda, usiendeleze kufanya mzaha au matani. Inaonyesha namna unavyoweza kufikiri na kujali kuhusu mtu huyo. Wakati mwingine unaweza kumtania mtu lakini asionyeshe kupendezwa na utani wako. Si mara zote watu watafurahia kile unachokifanya, kwa hiyo jitahidi sana kutunza ulimi wako. Namba 6, hakuna sababu ya msingi ya kuzungumzia uzito wa mtu. Usianze kumfanyia mtu mzaha, oh, fanya mazoezi, oh, punguza kitambi, oh, punguza tumbo na mengine. Kama mtu anatamani kupunguza uzito wake, atakwambia au ataomba ushauri. Hii haikuhusu wewe, hii ipo juu ya mtu mwenyewe. Hii ni kanuni muhimu sana. Kanuni namba 7, mwenzako akikuambia kuwa anakwenda hospitali, usimuulize unaumwa nini. Huenda hataki kuweka wazi nini kinamsumbua. Huenda hataki kuweka wazi ana udhaifu gani katika mwili wake. Unachotakiwa kusema ni kumtia moyo na kumwambia utakuwa sawa tu. Kanuni namba 8, mtu akiwa anazungumza nawe usiwe bize na simu yako. Hiyo ni kuonesha unajali na kuheshimu. Namba 9, usizungumzie utajiri wako mbele ya maskini na usizungumzie kuhusu watoto wako mbele ya mgumba. Hii ni ishara ya kwamba unajali na hii ni ishara kwamba si mtu mwenye kujitutumua na kujipandisha mbele za watu. Sheria namba 10, sheria ambayo watu wengi huivunja mara zote.
Sheria hii ni kuwa mtu akikuonyesha picha katika simu yake, basi usisogeze au usiswipu kutazama picha zingine zaidi. Huwezi jua mbele kuna picha gani. Watu wanaficha mengi katika maisha yao. Na katika hili niongeze kuwa hakuna haja ya kuwa na vitu au picha katika simu yako ambazo unazificha ficha. Haujui ni lini, siku wala saa picha hiyo itaangukia katika mikono ya watu wabaya. Mimi ni Said Ramadhani. Mtazamaji, ukipata ujumbe mzuri sema asante na wasambazie wengine. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. The Walking Bridge.